Kwa majina naitwa Margaret. Nimezoeleka kwa ufupi naitwa Mage. Naishi Tanga. Mama yangu ni mjasiriamali wa nguo za mitumba na mjomba wangu ni mwenyekiti wa kijiji chetu. Sijawahi kabisa kumjua baba yangu mzazi zaidi ya kumuona kwenye picha tu. Lakini mama yangu aliniambia kwamba baba yangu alifariki nikiwa na miezi 3 tu, na ndipo ndugu wa baba wakamfukuza mama na kuuza nyumba yetu. Ndipo mama sasa akaenda kwa kaka yake ambaye ndio tunaishi naye kwa sasa, ambaye ndio mjomba. Nimemaliza darasa la 7. Niko nasubiri majibu ya kujiunga na kidato cha kwanza, na wanakwenda na mama Dar es Salaam kila mzigo wa nguo unapoisha. Nilikuwa napenda sana mazingira ya Dar es Salaam. Siku ya Jumapili nikiwa Kariakoo na mama, tukanunua mzigo wetu vizuri, ndipo tukaenda kwenye kibanda cha mama ntilie kusudi tupate chakula tuanze safari ya kurudi nyumbani. Tuliagiza chakula na kisha kuanza kula, lakini mama alikuwa kila polepole sana, na huku alikuwa ananiangalia kwa huruma sana. Alikuwa anaonekana kama kuna kitu alikuwa anafikiria kuhusu mimi. Ikabidi nimuulize mama, "Mama, mbona hauli?" Alicheka tu mama na kisha akajibu, "Wewe, wakati mimi ndo nakula sana hata kuliko wewe." Mama wewe, yaani unadanganya hadi kitu ambacho kinaonekana jamani. Umeanza Mage, hebu kula tuondoke bwana, muda unakwenda. Tuliendelea kula, lakini bado mama alikuwa anaonekana kuna kitu kilikuwa kinamuumiza sana kwenye akili yake. Tulimaliza kula, tulielekea Ubungo na kupanda gari kurudi nyumbani. Tukiwa kwenye gari nilikuwa natazama majumba makubwa na magari yaliyokuwa yanapendezesha mji huo. Yaani mama, nikipata pesa na kuja kujenga Dar es Salaam, nitakuwa tajiri mkubwa sana mama. Mage bwana, sasa wewe pesa utazipata wapi? Nitakuwa nafanya biashara tu hata za matunda, hata kufua nguo za watu. Alafu kabla sijamaliza mama akaniziba mdomo na kuongea akiwa na huzuni kweli kweli. Wewe ni tajiri wangu wa baadaye mwanangu. Hautakuja kufanya kazi kama zetu. Utakuwa unaishi maisha mazuri sana. Lakini maisha hayo utayapata kwa kusoma sana mwanangu. Utayapata kwa kujituma kila siku bila kuchoka. Mama, sasa nikisoma sana nitapataje pesa wakati ukiuza vitu kama hivyo ndio unapata pesa nyingi? Ni kiasi gani akili yako haijakuwa Mage? Si umemaliza darasa la 7 wewe au? Mama alinieleza vitu vingi sana. Nikajua umuhimu wa kusoma na kujituma. Mama yake alizungumza mengi sana siku ile na haikuwa kawaida yake kabisa. Karibu sana katika sehemu hii ya kwanza ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mapito Yangu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 na mtunzi anaitwa Patricia Anthony. Nambari zake ni 0676 604 830. Mida ya saa 2 usiku tuliwasili Tanga na tulichoka sana na safari, tukapitiliza mpaka kulala. Maisha yaliendelea. Mara baada ya mwezi mmoja kupita, matokeo yalitangazwa. Nilifurahia sana kuona kwamba nilikuwa nimefaulu ufaulu mzuri ambao kwa shule yetu nilikuwa katika 10 bora. Nilikuwa ni furaha sana kwangu na kwa mama, hata kwa mjomba pia. Mjomba alininunulia vitu kadhaa kama zawadi kwa kunipongeza mara baada ya kufaulu. Tulipangiwa shule ambayo nilipangiwa Tanga mjini. Ilikuwa ni mbali sana kutoka pale nyumbani ambapo nilikuwa nakaa, lakini sikuwa na budi. Mama akaniambia kwamba atajitahidi sana kutafuta pesa kusudi baadaye nikakae bweni. Mwezi wa kwanza ulifika. Tarehe ya kwanza muhula wa kwanza iliwadia. Nilifurahia sana, lakini mama alisema kwamba hajapata pesa ya bweni, kwa hivyo nianze kwenda na kurudi, akipata pesa ndio nitaenda kukaa boarding. Ni kweli mama alinipeleka mpaka shule kwa sababu ilikuwa ni siku ya kwanza. Akanikabidhishwa kwa walimu na kisha akaniaga kwamba alikuwa anaenda kufuata mzigo Dar es Salaam. Siku hiyo nilipata shida sana nakumbuka shuleni. Yote ni kwa sababu sikuwa na mtu yoyote ambaye nilikuwa namfahamu. Nilipooza sana siku ile. Kila mwalimu alikuwa anaingia darasani kwetu na kujitambulisha. Yaani siku hiyo ilikuwa ni siku ya utambulisho tu. Muda wa kwenda nyumbani ulifika na bila kuchelewa nikaenda kituo cha kupanda daladala. Lakini mara baada ya kufika nyumbani nikahisi kama nilikuwa nimepotea njia, maana nilikuta watu wengi sana na kulikuwa na maturubai hivi. Majirani waliponiona, mmoja kati ya wamama akanifuata na kisha kunikumbatia na kisha akanifunika na kanga, lakini mimi sikuwa naelewa. Moja kwa moja nikapelekwa ndani. Nilishangaa sana kuona watu wengi walikuwa nalia kule ndani. Pembeni niliona mtu akiwa amelala tu, alikuwa amefunikwa shuka jeupe mpaka usoni.
Kila mtu alianza kunipatia pole. Mjomba akaja na kunishika na kunipeleka mpaka alipokuwa yule mtu aliyekuwa amelala na kumfunika, na kumbe yule alikuwa ni mama yangu mzazi. Sasa mbona mama alalagi hivi mjomba? Mage mjomba wangu. Mwage mama, hatutaweza kumuona tena. Nilishtuka sana mara baada ya mjomba kuzungumza vile. Hapo ndo nikajua kabisa kwamba kumbe mama yangu alikuwa amefariki dunia. Machozi yalinitoka kama bomba la maji lililokuwa limepasuka. Mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanakwenda kasi kweli kweli. Nguvu ziliniisha kabisa mpaka nikakaa chini. Nilikuwa namwangalia tu mama yangu kila mara na kila mtu alikuwa anaonekana kunionea huruma kweli kweli. Mama wewe, sio hivyo tunavyotaniaga mama, lakini utani wa leo sijaupenda kabisa. Amka mama bwana. Nilikuwa nazungumza vile huko nikiwa nalia kwa uchungu sana. Mjomba alichuchumaa pale ambapo nilikuwa nimekaa na kisha akanikumbatia. Mjomba, muamshe mama bwana, mimi nataka nimwambie kilichotokea leo shuleni. Mama amka basi jamani. Usipoamka mama, mimi siwezi kula, sitakunywa wala silali kabisa mama, tushindane sasa. Watu walianza kunibembeleza, na siku ya Jumanne tulimpeleka mama katika nyumba yake ya milele. Bado nilikuwa natamani sana iwe ndoto na niamke katika usingizi ule. Niliomboleza msiba wa mama wiki nzima. Nikiwa nimekaa chumbani peke yangu, machozi yalikuwa yanaendelea kunitoka tu. Mara mjomba kaniita na kisha nikamfuata kule ambako alikuwa ameniita. Mage mjomba wangu, utalia mpaka lini? Sikiliza, mimi nipo. Inabidi uendelee tu na masomo kama kawaida. Acha mawazo ya kumwaza mama yako kila siku. Kumbuka elimu ndio kila kitu kwako kilichobakia kwa sasa. Nimekuelewa mjomba. Lakini mama kifo chake kimekuwaje ghafla hivi? Lakini mjomba, maana mimi sielewi kabisa. Mama yako kifo chake sio cha ghafla mjomba. Lakini hakutaka ujue kwamba alikuwa anaumwa na alikuwa anasumbuliwa na moyo na kisukari. Kwa hivyo siku ile ambayo mlienda Dar es Salaam alianza kuumwa kwenye gari mpaka mauti ilipomfika. Nilijikuta niko naanza kulia upya, yani kama msiba ulikuwa umeanza upya hivi. Nilishindwa kabisa kujizuia kila nikikumbuka mambo mazuri ambayo mama alikuwa ananifanyia. Nilikuwa nashindwa. Mara baada ya wiki mbili nilianza shule na wenzangu walikuwa wameshafika mbali sana kimasomo. Ikabidi sasa nianze kufuatilia nyuma nyuma kusudi niwafike wenzangu walipofika kimasomo. Niliapa kusoma sana kusudi kutimiza matamanio ya mama. Na mara baada ya mwezi mmoja nilizoea shule, nikapata marafiki na kuwa noma kabisa. Nilikuwa nasoma kwa muda mrefu ingawa nilikuwa na kalili. Mitihani ya mwezi wa sita katika kidato cha kwanza nilishika nafasi ya tatu. Nilifurahi sana kusema ukweli. Nilikuwa natamani sana mama angekuwepo nimuonyeshe matokeo yangu. Shule zilifungwa, nikawa najisomea nyumbani tu. Usiku mmoja nikiwa najisomea, mjomba alikuja chumbani kwangu. Nilishangaa sana kwa sababu haikuwa kawaida yake kabisa mjomba kuingia kwenye chumba changu. Hata siku moja alikuwa hajawahi kabisa kuingia katika chumba changu, lakini nikamkaribisha tu. Karibu mjomba. Mjomba alitabasamu na kisha alikaa karibu yangu. Nilisogea kidogo na kisha alianza kuzungumza. Mbona kama unaniogopa mjomba jamani, vipi? Nilijichekesha tu mwenyewe na kujibu, namna mjomba. Okay, sawa. Sasa nilikuwa nahitaji tuzungumze kidogo, najua ulikuwa unasoma lakini naomba muda wako kidogo tu. Hamna shida mjomba. Unajua kusoma ndo kila kitu mjomba, na huwezi kuwa unakwenda shule mpaka nauli, si ndio? Halafu pia chakula pia na vitu vingine vingi tu, si ndio? Ni kweli mjomba, na wewe ndio unanipatia na umeshika nafasi kubwa sana ya mama mjomba. Vizuri sana. Na ni kweli una akili sana Mage. Unataka kufika mbali kimasomo sana, si ndio eh? Ndio mjomba. Nahitaji kutimiza ndoto zangu. Mimi nitakusaidia kutimiza. Nashukuru sana mjomba, lakini nitakusaidia kama utafanya ninayokuambia. Na kuahidi nitatimiza ndoto zako zote. Nitafanya chochote mjomba utakachoniambia. Sawa. Unajua mimi kama unavyoona muda mwingi niko peke yangu tu kama unavyoona, na wewe uko mpweke sana. Nilikuwa nimefikiria nimeona kwamba tuwe pamoja. Sijaelewa mjomba, unamaanisha kitu gani? Namaanisha kwamba tuishi kama mke na mume, mimi pamoja na wewe. Nilishtuka sana na kusogea mbali kabisa na mjomba nikiwa naanza kumwogopa. Unajua Mage, mimi nakupenda sana na umekuwa mkubwa sana eh?
Vijana watakudanganya huko, watakuchezea halafu watakuacha tu. Mjomba, lakini wewe mimi si mwanao kabisa jamani. Majirani watatuchukuliaje sisi sasa? Kwani si inakuwa siri kati ya mimi na wewe? Unajua kwa nini nyumba imewekwa milango pamoja na madirisha? Hapana mjomba, siwezi. Siwezi kabisa mjomba, wewe ni kakake kabisa na mama yangu. Nilizungumza vile huko nikiwa nalia, nikiwa nimesogea kwenye pembe ya mwisho kabisa ya kitanda. Mjomba alipanda kitandani na kisha kunisogelea. Nilipiga kelele kubwa sana, lakini bado mjomba hakujali. Akanifuata na kisha kunivuta kanga ambayo nilikuwa nimevaa. Nilipiga kelele tena na muda mfupi nikasikia mtu alikuwa anaita dirishani. Mage, Mage, una nini? Mbona unapiga kelele? Mjomba akanipatia ishara ninyamaze na kisha akajibu, afadhali jirani umekuja bwana. Yana huyu analia tu muda wote, uje unisaidie bwana. Yana anajipigiza hata ukutani kabisa. Muda ule ule mjomba akawa anapiga ukuta kutumia mkono wake. Akanipatia kanga yangu na kisha nikaivaa vizuri. Na kisha alifungua mlango nikatoka haraka na kumkimbilia yule jirani. Jamani Mage, nini shida mwanangu? Niliendelea kumkumbatia tu kwa nguvu sana yule mama. Akamwomba mjomba kalale na mimi nyumbani kwake. Mjomba hakukataa, na hiyo ndio ilikuwa pona pona yangu. Asubuhi na mapema nikarudi nyumbani na kuendelea tu na kazi zangu kama kawaida. Lakini bado nilikuwa naogopa sana. Mjomba alienda kwenye ofisi za kata na kisha kuniacha mimi peke yangu nyumbani. Nilipika chakula cha moja kwa moja nikachukua changu na kisha kujifungia mlango, kwa sababu sikutaka kabisa kuonana na mjomba. Hayo ndio yalikuwa na maisha yangu kuanzia pale, kujifungia tu ndani kwangu. Alfajiri ya saa 9 mjomba akiwa bado tu amelala, niliamka kusudi kuandaa chakula ili mjomba asiwe karibu yangu tu. Wakati naendelea tu na maandalizi ya kujipikia, mara nilistuka niliposikia sauti. Ha, Mage. Mbona usiku usiku vipi Mage? Ha, shikamoo mjomba. Nilimsalimia vile kwa uoga huko nikiwa nasogea pembeni, maana alikuwa karibu yangu tayari. Hivi Mage, utanikimbia mpaka lini mimi? Hebu acha utoto basi wewe. Lakini mjomba, mimi kabla hata sijamaliza nilichokuwa nahitaji kuzungumza, mjomba kanivuta mkono na kunisogeza karibu yake. Niliogopa sana, nililia sana kusudi mjomba niachie, lakini bado hakujali, akinionyesha kwamba alikuwa anafurahia kile ambacho alikuwa anafanya. Mjomba, mimi ni mwanao, naomba nione huruma mjomba. Nyamaza kimya wewe, na kama hutaki kufanya kwa hiari yako, basi utafanya kwa hiari yangu mimi. Nilitaka kupiga kelele kubwa, lakini ghafla mjomba kanipiga kibao kilinifanya nianguke chini kama mzigo. Nikaanza kurudi nyuma, nikajikuta nafika mwisho, yani kwenye ukuta. Mjomba alikuwa anacheka sana, akanifuata pale ambapo nilipokuwa akiwa amechukia sana. Alivuta brauzi yangu na kisha kuichana kabisa. Nilijiona aibu sana. Nilikuwa natamani ardhi ipasuke kusudi niingie. Bila huruma mjomba kanibeba na kunipeleka chumbani kwake na kunitupia kitandani. Sasa piga kelele uone kama sijakuua, mpumbavu mkubwa wewe. Yaani mimi nimewahifadhi wewe pamoja na mama yako miaka yote, leo hii hutaki kabisa kurudisha fadhila. Nilibaki tu nimetulia tu nikiwa nalia. Nilikuwa nimebana tu mdomo wangu usitoe sauti. Mjomba akawa ananisogelea zaidi. Nilisogea mpaka pembe ya mwisho kabisa ya kitanda. Nilipoangalia ubavuni nikaona chupa ya bia ikiwa haijafunguliwa. Bila kupoteza muda nikampiga nayo mjomba kwenye paji la uso. Alipokuwa anahangaika na maumivu ndipo nikatoka na kumfungia mlango kwa nje. Nikaelekea chumbani kwangu na kujistiri kwa gauni. Nikachukua begi la shule na kuweka nguo baadhi. Nikachukua pesa ambazo nilikuwa naweka akiba enzi za uhai wa mama yangu. Ilikuwa ni kama 25,000 hivi. Niliondoka haraka sana. Nilifika mpaka stendi kuu, lakini sikujua kabisa nilikuwa naelekea wapi. Sikutaka kabisa mtu yoyote aliyekuwa ananijua aweze kuniona. Kwa hivyo nikawa najificha usoni. Nilikuwa najifikiria na baadaye kujikuta nilikuwa nakata tiketi ya kwenda Dar es Salaam, na safari ikaanza. Sikula chochote kwa sababu sikuwa nasikia hata hiyo njaa. Machozi yalikuwa yakinitoka muda wote tu. Mara baada ya masaa kadhaa, gari ambalo nilikuwa nimelipanda liliwasili Ubungo. Kila mtu alianza kuelekea sehemu ambayo alikuwa ameitarajia. Nilizunguka sana pale Ubungo nisijue kabisa wapi pa kwenda, maana sikuwa na ndugu wala rafiki. Nikaenda kituo cha daladala ambacho kinaitwa Mawasiliano. Nilikaa kama abiria ambaye alikuwa anasubiri gari ama mtu aliyekuwa anamsubiri mtu mwingine hivi. Nilikaa mpaka majira ya saa 3 za usiku, nikaona bora nipate chochote. Nikasogea mpaka kwa mama ntilie mmoja na kisha kuagiza wali. Ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa anajiandaa kufunga.
Akaniwekea chakula kingi pamoja na ukoko. Nilikuwa natamani sana nimwombe msaada, lakini alikuwa anaonekana alikuwa ni mkali mkali hivi. Nikaomba niwekee kwenye mfuko na kisha nikaondoka nacho. Alipofunga nikarudi na kisha kuona pale naweza kujihifadhi sehemu ile. Nikala, lakini sikumaliza. Nikahifadhi, nikatandika kanga na begi langu, nikafanya ndio mtu na kisha kulala pale pale. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri inaitwa Mapito Yangu. Mimi naitwa Felix Mwenda na mtunzi anaitwa Patricia Anthony.